Kwenye hotuba yake hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta pia alizungumzia swala la matatizo ya kiakili akisema yameongezeka mno hasa kipindi hiki cha korona. Hebu tusikilize.
My administration is instituting far-reaching reforms of NHIF as it perfects the medical insurance scheme. Honorable Members of Parliament, it is notable too that there has been a phenomenal increase in mental illness across the country and indeed around the world, which has caused serious national distress and anguish in our families. As a government that cares, I have established an office in the Ministry of Health with the full responsibility of spearheading our national response to this latest disruption to our social order and our nation's wellness. To institutionalize this initiative, I have issued an executive order establishing an ultra-modern national mental health hospital and also elevated Mathare National Teaching Referral Hospital as a semi-autonomous specialized hospital, and I shall be looking to this house to support in the funding of this facility.
Wewe binafsi mtazamaji, tunakuuliza unapokumbwa na msongo wa mawazo wewe hufanya nini kutuliza hali? Na je, unaweza kutafuta huduma za mwanasaikolojia yoyote wakati ambapo unakumbwa na msongo wa mawazo? Kuna mmoja hapa anasema yuko na msongo wa mawazo kwa sababu mjomba wake amekataa na vyeti vya kumiliki mashamba. Wamekuwa wakihangaika kwa muda wa miaka 11 na wanaona kwamba wanahangaika kwa sababu hawana njia ya kujitetea. Mwingine anasema mimi Zubeda, usongo wa maisha unanikumba karibu kila wakati kwa kulingana na hali ya maisha, sina kazi na niko na familia, hali ni ngumu. Francis Azenga anasema kupunguza mawazo husikiza mziki. Mwingine anasema mimi ni Mary Kemunto kutoka Mukuru kwa Reuben, Nairobi. Mimi nikiwa na stress huwa najinyamazia tu mpaka napata jibu peke yangu. Mwingine anasema nikiwa na stress mimi hukula chakula kingi kila mara. James Owiti akiwa Machakos. Mwingine anasema kutafuta shughuli kama mchezo ama kuwatch movie ndio ni huwa inani tuliza. Huyu ni Peter akiwa Meru. Mwingine anasema mimi huvuta bangi kiasi ili kujituliza na kutuliza mawazo. Mwingine anasema pombe huondoa stress. Na ndiposa tuko na wageni hapa studioni watushauri na mingi zaidi, kwa sababu rais tayari ashatangaza kwamba hali tunayoipitia sasa ni ya hatari, na vile vile amezungumza pale kuhusu mojawapo ya mapendekezo ya jopo ambalo lilibuniwa mwaka jana. Tuko naye Daktari Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia na Daktari Chitai Murabula ambaye ni rais wa muungano wa madaktari wa akili humo nchini. Daktari Chitai, unapoangalia hali ilivyo humo nchini kwa hivi sasa, kufikia kiwango ambapo rais kila anapohutubu anazungumzia swala hili, tupambie picha halisi, hali iko vipi?
Asante sana Zubeida. Ningependa kusema kwamba mwanzo twafurahia kwamba wakati huu rais anazungumzia masuala ya afya ya akili, na si rais peke yake, pia tumeona waziri wa afya Mutahi Kagwe na maafisa wengine katika kitengo cha afya wakizungumzia masuala ya afya ya akili, na hili ni jambo la kufurahisha, kutupa moyo kwa sababu kwa miaka iliyopita hatukuona hili likitendeka. Jambo la pili ni kuwajulisha Wakenya tunapozungumzia msongo na tunapozungumzia matatizo ya akili tunazungumzia nini haswa. Na ningependa kuambia kwamba tunazungumzia yale matatizo yanayoathiri akili na kuelekea kuathiri fikra, kuathiri tabia za mtu na pia hisia za mtu. Kwa hivyo hayo ni matatizo ambayo yanaathiri hizo sehemu tatu, na kuna magonjwa tofauti tofauti, na msongo wa mawazo ni mmoja wapo tu ya magonjwa ya akili. Kulingana na utafiti ni kwamba 10% ya Wakenya huenda wameathirika na ugonjwa wa akili, Hatuna utafiti takwimu kamili kutoka hapa nchini, lakini hizo ni estimates ambazo tuko nazo. Msongo wa mawazo nao unaonekana kuathiri Wakenya milioni 1.4, nukta tisa, milioni 1.9 ya Wakenya wanaathirika na msongo wa mawazo, ambalo ni tatizo kubwa kwa sababu msongo wa mawazo pia unaelekeza watu kujitia kitanzi. Na matatizo mengine tu kama schizophrenia, ambayo ni ugonjwa ambao sana sana watu wanahusisha na matatizo ya akili, ambao ni ugonjwa unaathiri 1% watu, na kuna bipolar mood disorder unaathiri kama asilimia 2.5. Kwa ujumla magonjwa ya akili yanachangia kama 13% ya magonjwa, inaitwa burden of disease. Kwa hivyo kwa 13% ya magonjwa yote ni magonjwa ya akili. Na kwa miaka mingi magonjwa ya akili hayakupewa kipaumbele kama magonjwa mengine. Hivi basi tuko mahali ambapo huduma za magonjwa haya ni chache nchini, na unapata kwamba kaunti nyingi tu zaidi ya nusu hazina huduma zozote zinazohudumia wagonjwa hawa. Na kwa miaka mingi ilijulikana kwamba mgonjwa anapokuwa, mtu yote akiwa na magonjwa ya akili anapelekwa Mathare, na hili ni jambo ambalo pia limeelekea kufanya ile hospitali kuwa na wagonjwa wengi ambao wangetibiwa katika kaunti zao. Na wakati ambapo ugatuzi ulifanyika mwaka wa 2013, tunaona kwamba baadhi ya viongozi katika kaunti waliendelea kulitizama ili tatizo la magonjwa ya akili kuwa ni tatizo ambalo linashughulikiwa na serikali ya kitaifa. Hivyo basi wengi hawana mikakati ya kushughulikia matatizo ya akili, hivi kwamba wagonjwa wengi bado tu wanasafiri kutoka makwao hadi Nairobi kutafuta hizi huduma ambazo wangepata makwao katika kaunti za nyumbani. Kwa hivyo rais anapoongea hivi tunafurahi, lakini kwa upande wa pili tuna hamu na matarajio kwamba mazungumzo haya ambayo ni mazuri sana ya kujenga hospitali mpya na kupandisha kiwango cha Mathare Hospital kuwa ni hospitali ambayo inaweza kupeana kutoa huduma za hali ya juu zaidi kuliko sasa, ni mambo ambayo yatafanyika kwa haraka, na ningependa kuona kwamba isikuwe tu katika kiwango cha kitaifa, bali pia katika makaunti zetu, kwa sababu tukijenga hospitali Nairobi, tutaendelea kuwa na shida, matatizo ya Kenya kusafiri kutoka walipo Busia, wapi, Mandera, Isiolo, kuja Nairobi kutafuta huduma.
Naam. Hebu tusikize Daktari Susan Gitau, kwa kuzingatia yale ambayo Daktari Chitai ameyazungumzia. Unadhani hali hii imechangiwa na nini? Ongezeko la visa hivi imechangiwa na nini? Na mtu ni wakati gani ambapo anaweza kuangalia aseme kweli na matatizo ya akili? Je, mtu anaweza kujua au lazima aambiwe na mtu mwingine?
Asante sana Zubeida. Mengi amesema Daktari Boniface. Lakini kwa kweli kuna watu wengi hawawezi tambua wako na shida ya kimawazo ama afya yao ya akili imezorota. Kwa hivyo tunaposema namshukuru Rais, na ni kweli amepigia debe sana afya ya kiakili na tunafurahi. Wengi wetu wana saikolojia na washauri nasaha, tumefurahia sana. Lakini kama alivyosema Boniface, kuna mambo mengi ambayo yahitajika pale, ikuwe ni mpangilio mwafaka, isiwe tu ni kuzungumza, anapendekeza, na ni kweli unaona ana ule moyo, lakini tukienda pale mashinani, na inapendekeza pia tusiangalie hii East Africa Premier Mental Health Facility peke yake, tuangalie katika macounties. Maanake saa zingine rais anaweza sema nataka Mathari Referral and Teaching Hospital ikuwe upgraded. Wale viongozi wa county wakatae kuchukua jukumu na kushughulikia watu wao. Maanake anavyosema Boniface, Mathare imefika pahali, Mathari Teaching and Referral Hospital imefika pahali, imefika kuzorota kwa sababu kila mgonjwa yeyote ana saa zingine hata watu hawaelewi huyu ni mazungumzo tu anahitaji, wanapelekwa pale hospitali. Na pia watu pale wa Kuna watu huwa wanasema ukinipeleka Mathari, hata kama ni kwenda kuchunguzwa kama niko hali sawa ama siko hali sawa, ni kama mimi nitaanza kutengwa. Kuna unyanyapaa dhidi ya wale wagonjwa ama jamii ama familia ambao huwa wanatembea pale hospitali kutafuta huduma ya afya ya akili. Ningesema ni vizuri mtu ajue tu katika hali yake ya kawaida ya kimaisha kila siku. Unaweza pata venye nimekuwa jana sivyo niko leo, na napenda kuzungumzia tu nikisema mambo ya kujiangalia we mwenyewe. Unaweza jiuliza, mawazo yangu yamekuwa mawazo ya kawaida? Kama ninaona ninaweza fanya kazi kama kawaida, ama ninakaa pale na sahau sahau, ama nimekuwa mtu wa kukasirika, ama nimekuwa mtu wa kukosa matumaini, nimekuwa mtu ambaye haezi ishi na watu wengine, nimekuwa mtu ambaye ako na ugonjwa hapa kule, tunaita psychosomatic. Na mara nyingi hata akienda kwa daktari, saa zingine daktari unapimwa, vipimo vyote vinakaa wewe uko hali sawa, na pia wewe unaona kama umefika pahali umekosa matumaini kabisa, eti kwamba sasa wewe unaomba tu uondoke katika hii dunia. Kuna watu wengine inakuwa sasa kwa sababu ya hasira na kutojua kucontrol ile hasira, unapata wengi sasa katika maboma zetu kumekuwa na hali ambayo ni tatizo kabisa. Unapata sasa baba mchapa mama wakati watoto wako, ama mama mchapa baba, kwa sababu siku hizi tukiongea mambo ya vurugu dhidi ya jinsia kama pale nyumbani zimezidi sana. Tumeona visa vingi sana, na wakati huu wa korona ni kweli zimezidi na ni ulimwengu mzima. Lakini kwetu sasa tukija hapa Afrika, ile mi husema sana sana hatujaelekezwa vizuri kuwa tunaongea, tunajitoa. Ati naweza kuja kwako Zubeida nikuambie, Zubeida, siku kadhaa hivi, wiki mbili hivi, manake wiki mbili zikipita ndio tunasemanga enda ukaone daktari. Sijalala vizuri, sili vizuri, naona sina raha, naona hata kuna mtu ambaye mimi nataka awe karibu na mimi, ninahisi tu nife niondoke. Ongezea mawazo yale yameletwa na janga la korona. Watu wengi walienda nyumbani, yeni walifukuzwa kazini, waliresign wengine kwa sababu ya pressure, wengine mishahara imekatwa, wengine wamefukuzwa manyumba, wengine hawajui tuko hali gani, maanake inayumba yumba. Unasikia leo tuko sawa, kesho visa vimeenda juu. Kwa hivyo watu wako katika hali ya taharuki. Tuseme hata wale watu wako ni viongozi. Saa zingine mi ulizanga kama sisi pia wananchi ambao wanaangalia viongozi wetu, sisi tunajuanga wakati hata wao wako na shida. Ukapata kiongozi amefika pahali ameshindwa kucontrol hasira yake, hata mazungumzo yake, matamshi yake, na si venye unamjua.
Naam.
Unaweza pata mambo mengi yanaweza kuwa hayaendi vizuri, lakini watu hawajui ni mawazo yamezorota.
Na tukirudi kutoka mapumziko haya mtatueleza, ndio kuna wengine wametambua wako na tatizo lakini hawajui waende wapi. Wengi Daktari Susan pia umetaja kwamba wengi wakielezwa waende ama wengine wanaenda hospitali ya Mathari bila kujua kwamba ushauri nasaha unaweza kuwasaidia. Lakini swala hili linaweza kuangaliwa vipi? Kuna mmoja amesema anakunywa pombe.